Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu tukufu, sisi kama Waislamu kazi yetu ni kufikisha, sio kumlazimisha mtu, na ndio kazi kubwa aliyoambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fikisha. Swala la kuongoza na kuongoa mja ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe fikisha tu. Sasa bado tunafanya mwendelezo na swala zima la Palestina, ukanda wa Gaza. Jana, unajua tuna matatizo sana sisi wa Afrika, na hata sio Afrika, binadamu. Binadamu tuna matatizo sana kutokuwa wa kweli na kusikiliza vitu kwa umakini. Nilipoongea jana na juzi, mtu mmoja akakurupuka, oh, Mwaipopo wewe umeshuka, huna lolote. Sasa mimi nikajiuliza hivi, nimeshuka kwani mimi kuzungumza hapa nataka nijiinue? Mimi sihitaji kujiinua. Hata nikisikilizwa nikiungwa mkono na watu watatu tu wanatosha. Lakini madam niko katika haki, kesho kwa Mungu nitainuliwa na nitakuwa mtu mkubwa. Tuelewe hata falsafa ya dini, hata mitume hawakusikilizwa na watu wengi, walianza kusikilizwa na watu wachache kabisa, lakini baadaye ukweli ulivyoenda kudhihiri wakawa wanasapotiwa. Kwa hiyo mtu asije akafikiri, ndugu zanguni, tunaposimama hapa kwenye mitandao, kwenye misikiti, kwenye mihadhara, kuna wengine umaarufu, hatuhitaji umaarufu wote, na wala usije ukachukia ndugu yangu. Naona kila siku wengine wamekuwa hata kazi za kufanya hawana, kazi ya kutukana watu kwenye mitandao. Hakuna chochote tunachopata hapa, wala hakuna hata Muislamu mmoja anayenichangia kusema haya, wala hakuna hata Mkristo mmoja anayechangia kusema haya, wala hakuna hata Mtanzania yoyote au aliyoko nje ya nchi anayechangia kusema haya. Bando natumia jingi, hakuna hata mtu mmoja anayechangia kwamba Mwaipopo kila siku nazungumza mambo ya Palestina na nani kakupa bando? Naweka mimi mwenyewe, vifaa vikisha nanunua mimi mwenyewe, nazungumza mimi mwenyewe. Sasa wewe kama akili yako imekaa kichuki chuki, husuda, roho mbaya kama ya nyoka, sababu nyoka na roho mbaya hata akimuuma mtu anamtemea sumu anakufa na kumla hamli. Ni roho mbaya. Ni bora ya simba akimkamata mtu anamfanya kuwa kitoweo, ilikuwa shida yake ni kula. Sasa nyoka na roho mbaya anamgonga mwanadamu, anakata roho mwanadamu, na akifa mwanadamu kumla hamli. Sasa hili ndio nataka nizungumze leo. Wengine jana nilikuwa naona kijana mmoja anatoa hotuba kule Tabora, Muislamu ni shekhe, kazungumza vizuri mambo ya Palestine. Mtu wasiokuwa Waislamu kazi yao ni kukomenti, kutukana. Na ukiangalia hizi mada tunazitoa sisi, hatulengi imani ya mtu wala tumtukani mtu. Sasa nyinyi kwa mnawashwa, mnaumia tukigusa Uislamu, Waarabu mnachukia. Kwani jamani, kwa nini sisi tukisema wao mnaumia? Mbona nyinyi mnasema kwenye vyombo vyenu ya habari, kwenye nyumba zenu, hakuna mtu anayewafuatilia? Kwa sababu nchi ina uhuru wa kusema mtu, ila hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Sasa mimi nashangaa. Nimeona yule shekhe wa Tabora anazungumza maneno mazuri kuhusu Palestine. Mtu kasimama, wewe huna akili, angalia kanzu, wewe shehe sijui muongo. Sasa hata akiwa muongo, wewe mkweli, sema ukweli wako. Wewe huna elimu, wewe mwenye elimu, elimu yako imeusaidia nini Uislamu? Wewe mwenye elimu, elimu yako imesaidia nini nchi yako ya Tanzania? Mbona yale yale tu? Si bora huyu ambaye ana elimu kidogo ameonyesha hisia zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapoona uovu unatendeka, jambo la kwanza kabisa ukaondoe kwa mkono. Jambo la pili, ukemee kwa ulimi wako kwamba mnafanya haramu namna hiyo. Kwa imani dhaifu uchukie. Yaani unakaa kimya lakini umechukia. Sasa mashehe na yule shekhe wa Tabora alikuwa anazungumza ukweli na hakuna sikuona mimi hata kimoja alichodanganya. Lakini watu wanamshambulia mitandaoni. Watu wanamshambulia mitandaoni. Tena wanaomshambulia sio Waislamu. Mimi nashangaa kabisa haya mambo. Nashangaa. Huna elimu wewe, ukusoma. Sasa wewe uliyesoma, hebu onyesha ukweli wako. Kwa sababu hata kwenye dini unapomhubiri mtu unamkuta na dini fulani, unamwambia bwana Uislamu sio dini au Kristo sio dini, hii ndiyo dini, tupe maandiko. Simama ueleze kwamba uko uliko siko, huku ndiko. Lakini unakaa tunasema huko siko. Sasa kuliko kuwa sahihi ni wapi? Haonyeshi. Kwa hiyo niseme kwamba haya ndio matatizo Ya Watanzania, ya binadamu wengi. Tumekuwa na roho mbaya sana. Mtu akikuona kwenye mitandao hivi anafikiri unatafuta pesa au unatafuta ukubwa fulani au na ndio maana maisha yetu sisi wengine ya kawaida tu ni simple life. Hatuna utukufu wote wala kujibalaguza kwa wanadamu. Tunakaa vijiweni, tunakunywa kahawa za uswahilini. Matembezi yetu, watu rafiki zetu wote ni maskini. Wala utukutu tunajitutumua, hatuko hivyo wengine. Sasa mtu asije akafikiri kusimama kwenye YouTube ni kutafuta pesa. Hakuna pesa yoyote tunayopata humu bwana. Labda mtakuja kutuua bure, mkafikiri labda kuna tunapata mapesa humu, hamna. Sasa nirudi kwenye mgogoro wa Palestine, na nataka Waislamu na msukumo Waislamu nisikize kwa makini. Kwanza kuna vitu vitatu katika maisha ya mwanadamu. Kuna mtu anaweza kuwa na elimu, huyu ni mtu mwingine, na kuna mtu anaweza kuwa na imani bila elimu, huyu ni mtu mwingine, na kuna mtu anaweza akawa na elimu lakini hana imani. Yaani vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wanavichanganya. Elimu, ukweli ni vitu viwili tofauti. Elimu na ukweli ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na elimu lakini sio mkweli, muongo. Sasa labda turudi kwenye jambo la Palestina. Palestina mauaji yanaendelea na dunia imesimama. Basi hata tusiseme sisi watu wa dini jamani, kweli. Alafu mtu mmoja jana anakuwa anasema, oh shehe, Kongo mbona inapigana? Kongo inapigana. Na Kongo ni nchi kamili, ina jeshi, ina pesa yake, ina rais wake. Nyinyi watu mwe mnaelewa. Sio mtu unakurupuka tu unasema, tukisema kina Mwaipopo, wewe Mwaipopo mkae mkorofi. Zungumza vitu vya maana. Hivyo mtu na akili yako, mtu mzima na akili, umekwenda shule, unategemewa mawazo yako kwenye familia na jamii na kusikiliza. Unaifananisha Palestina na Kongo? Wewe kichwa chako kiko sawa sawa? Yaani sawa kusema wewe mzazi, mtu mzima, unaanza kupigana na watoto wa miaka 10, 12 nyumbani kwako, alafu unawaambia mbona mnalia? Mnalia nini kiwapiga? Kwani mnaumia nini? Mbona nje napiganaga tu mimi? Huna matatizo. Mtu mwingine anaifananisha Kongo, wewe mbona Kongo wanapigana watu? Wewe mbona sisi tulivamia Uganda tukaipiga? Wewe bwana acha maneno ya kipuzi hayo. Uganda ilikuwa ni nchi kamili. Kongo ni nchi kamili na mamlaka, ina dola. Huwezi kulinganisha na Palestine. Huwezi kulinganisha na ukanda wa Gaza. Palestina mpaka leo hawana nchi, hawana dola, hawana rais. Mahmoud Abbas, Yasser Arafat, sio marais. Yasser Arafat hakuwa rais. Ndio maana anaitwa rais wa mamlaka. Hana dola, hana jeshi, hana polisi, hana idara ya usalama, hana majasusi. Sasa utasemaje kwamba mbona huko wanapigana msemi? Wewe kichwa chako kiko sawa sawa kweli? Yaani ni sawa na Tanzania bara ikaivamie Pemba, sio Unguja, ikaipige Pemba, au Tanzania bara ikachague mkoa wote ipige, iseme kwani tunapigana, mbona mtoke mkapigana nyinyi? Sasa jamani, tunapozungumza haya mambo kidogo tujaribu kuwa na uelewa, japo kwa mnaona wengine mna matusi yenu, wewe kusoma sikusoma, unataka nisome nini? Hebu nieleze nisome nini ili ufurahi wewe. Na usilazimishe elimu ulionayo wewe na mimi niwe nayo, haiwezekani. Na kama unaona sikusoma, wallahi billahi tallahi, mimi natoa homework au nakupa uhuru, nakupa freedom. Nipigie simu niambie Mwaipopo tufanye mjadala wa dini, masuala ya dini, iwe dini ya Uislamu iwe dini ya Ukristo, tufanye mjadala kwa kutumia kitabu chochote, iwe Qur'ani iwe Biblia, tufanye mjadala, debate, dialogue. Mimi niko tayari kuita YouTube zote kwa gharama yangu, tufunge YouTube live na dunia ione. Hata ukiwa nje tufanye, ukiwa ndani ya nchi tufanye, ili uone kweli nina elimu au sina. Huwezi kunipima mimi kama na elimu kwa kusema sema maneno yako ya Uswahilini. Hicho ndio nakuma. Na usilazimishe ulichosoma wewe ndio nisome mimi au nilichosoma mimi usome wewe. Kila mmoja ni mjinga kwa asichokijua. Hata hao wasomi wote mnaona maprofesa. Wewe unaweza kuwa profesa wa uchumi. Wewe unaweza kuwa profesa wa political science. Wewe unaweza kuwa bingwa wa kitu fulani, engineer.
Lakini wewe mwenyewe na uprofesa wako na utajiri wako unaweza kwenda kudhalilika kwa mtu mwenye elimu ndogo sana. Sikiliza nikueleze, sababu watu msilete kiburi kwenye hivi vyombo, msifanye watu hawana maarifa. Wewe na elimu yako ya uprofesa, na Mungu amekupa mapesa na umaarufu, wallahi unaweza ukawa dhalili kwa mtu mdogo ambaye ukumfikiria. Unaugua huko hoi kabisa, hoi kabisa, unakwenda kwa rais general doctor na degree moja tu, moja tu, alafu anakwambia nataka nipate unipe haja yako kubwa mheshimiwa. Tena we mheshimiwa kweli, handsome boy, kijana una nguvu, shababi, una pesa, ma billions of billions dollars, umesoma vyuo mbalimbali duniani, umefanya PhD, ukafanya research, ukawa bingwa wa taaluma fulani. Ukuta daktari kadogo kana degree moja tu, kamevaa dhaifu kabisa. Mzee au mama kaniletea haja kubwa na haja ndogo, na hapa nataka nikuchukue damu ili tufanye vipimo. Na kuna kipimo kimoja unavua nguo zote, unabaki utupu wa mnyama kama ulivyozaliwa. Anaweza kuwa daktari ni mwanamke, wewe mwanaume. Unaweza kujibalakiza daktari sasa ndio kasema unadhalilika, kukuonesha Mungu kwamba usifikiri ulichopewa wewe kila kitu utapewa. Kuna vitu utapewa, vingine upewi wewe. Tupunguze tunapozungumza haya maneno, tupunguze kiburi. Unaweza ukawa Mungu kakupa kitu hiki, wewe huna hiki, na ndivyo Mungu anatoa hivyo hata riziki. Alafu unaenda unajikamua chooni, unaleta haja ndogo na haja kubwa, unampa kijana na kuangalia, huyu ndo analinga haja yake kubwa inatoa harufu namna hii, anaweka pembeni. Bado kile kipimo bwana cha kukupima ukiwa utupu wa mnyama kitaona kila kitu. Na kama kupima hicho unaona ugonjwa wako unaweza ukapoteza maisha. Jamaa mmoja nilikuwa nchini kwao akasema, wallahi bilahi, kuna jamaa mmoja alikuwa akasoma sana na kiburi sana. Kasoma sana, amewahi kuwa ana mamlaka makubwa katika serikali ya nchi yao. Akaenda kwa daktari, huyo daktari naye muhuni, akamwambia unatakiwa kwa ugonjwa niliouona utembee miezi 3 bila viatu, peku peku kutoka nyumbani kwako mpaka ofisini, na utarudi hivyo, usivae hata kanda mbili. Yaani yule daktari anamfanyia ushenzi tu kumuonesha kwamba na yeye ni mwanaume, anaweza akamfanyia ushenzi wote. Kwa hiyo tupunguze kiburi, kulazimisha watu unachokijua wewe mimi nikijue. Hata mtume hakuwa hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashirikisha watu katika mambo yake. Sasa nirudi kwenye swala la Palestina. Swala la Palestina, ndugu zangu Waislamu, na nazungumza sana na Waislamu, ndio watu labda wenye uwezo mkubwa wa kufikiri, linatakiwa liangaliwe kwa makini sana, sio swala la kukurupuka. Yale masuala ya kung'ang'ania kwamba hapa pa Palestina, hapa sijui pa Waarabu, Wayahudi, hapa pa sisi hatujadili hilo, kila mmoja anavutia kwake. Nimeona sasa baadhi ya watu wameng'ang'ania pale ni hali ya Waisraeli, baadhi ya watu wanasema pale ni Waisraeli wakawa Palestina. Sasa bahati mbaya ndugu zetu wa Kristo, ukitaja Israeli kwa akili yake anaona umetaja Ukristo, watakupigeni kwa jina la Yesu. Waisraeli sio Wakristo wewe. Usidanganye watu, hawana mpango kabisa na Ukristo, na ndio maana makao makuu ya Ukristo hayapo Israeli. Tukisema wanasema unachochea, unachochea, unachochea nini? Kwa nini makao makuu ya Ukristo yalitoka Israeli yakaenda Vatican? Kama Yesu kweli Ukristo anautambua Mayahudi, waliukataa kabisa kabisa, wasema toa kabisa mambo ya Ukristo hapa, tutaki. Zikabaki kumbukumbu tu, historia ya manabii. Ukiwaambia Yesu, Mayahudi wanasema mtoto wa zinaa huyu. Mayahudi waona kama tunamtegemea Elia na Elisha. Musa wanasema ndugu yetu kidogo, Musa alikuwa hapo ametapita hapo basi. Sasa ukiniambia Ukristo ni dini nyingine, Uyahudi ni dini nyingine, Judaism. Kwani hamuoni hata wanavyovaa Wayahudi wanavyosali? Hamuoni? Sasa nashangaa ukisema ukiuzungumza huu Uyahudi, Wakristo wanainua masikio kama umegusa Ukristo. Jamani, sivyo hivyo, sivyo hivyo. Na hawa Wayahudi na Waarabu wana ukaribu sana kuliko we Mkristo na Wayahudi. Labda nikueleze, kwa sababu Wayahudi ni watoto wa Nabii Ibrahimu, Wayahudi ni wajukuu wa Nabii Ibrahimu, Waarabu ni wajukuu wa Nabii Ibrahimu. Ibrahimu alizaa watoto wawili, alimzaa Ismaili akamzaa Isaka. Ismaili akawaleta Waarabu kizazi chake, Isaka akaja akazaa Yakubu, Yakubu akazaa Bani Israel. Haya, hawa sio ndugu hawa? Na hilo nalo mtakataa, sio ndugu hawa? Sasa tupunguze, tunapotoa elimu hizi, tupunguze chuki ya kuchukia vitu, tupunguze chuki ya kuwachukia watu. Sasa narudi kwenye suala la Hamas. Ndugu zangu, imetangazwa duniani kote kwamba Hamas ndio walienda kuwachokoza wakawaua wa Palestina, wakawaua wa Israeli. Lakini hapa nataka nikwambieni, hii inawezekana kuwa ni propaganda na ni uongo uliodhahiri. Wallahi bilahi, mimi binafsi kwa utafiti niliofanya, haingia akilini kikundi kama cha Hamas kiweze kufunga mawasiliano ya rada ya Israel, kwa sababu Israel wanasema ilifungwa rada yao, haikufanya kazi kwa muda mchache. Then baada ya kulokiwa ile rada, wale sasa Hamas wakaluka ukuta wakaingia kwenye maeneo ya anasa, walikuwa wakifanya sherehe yao Mayahudi, wakawaua 1000 na wakawateka watu wengine. Lakini najiuliza, pahala pameuawa Wayahudi 1000, mbona hatuonyeshi wanavyozikwa Wayahudi? Hatuoni wanavyozikwa Wayahudi, lakini tunaambiwa waliuawa 1000. Lakini hao Palestina wanaouawa na kuvunjwa nyumba zao, tunaona live physical wanavyovunjiwa nyumba, wanavyouawa. Kilichoonekana ni wa hawa Hamas, inaonekana namna gani walivyokuwa wakisukuma makombola kwenda kuipiga Israel. Tunaona, lakini hatujawaona Hamas wameteka, lakini tunaona tu watu wametekwa, wameshikwa, wanaonekana vijana weupe, wana nywele za Kiarabu na nini. Nyinyi hamuoni kwamba ni mchezo ulitengenezwa ili wawaue Waarabu wa Gaza? Hivi nafikiri ni mambo yanaanza tu hivi hivi. Hamuoni kwa Waislamu wenzangu, huu ni mchezo ulitengenezwa kwamba Hamas wameteka watu? Hivi nyinyi mnaona kweli ni Hamas hawa ndio wana uwezo wa kufanya mauaji kama yale? Lakini mbona hatuoni watu wanazikwa? Hatuoni Waisraeli wanazikwa. Toka tunaambiwa waliuawa 1000, hatuoni wanazikwa wapi? Tunaona wanaozikwa ni Waarabu tu, wanavunjiwa nyumba Waarabu tu. Sasa hapa nitaka nipaseme ni kama wepi, kama yale ya nyuma ya ISS, watu wasiojua wakaanza kusema ni Waislamu wanaua watu, kuja kufanya uchunguzi, kumbe ni Marekani ndio kafadhili ISS ili kuja kuwaua Waislamu wenzao. Na hao ISS 80% walikuwa sio Waislamu, na ushahidi wakati wa kampeni yalisemwa, kampeni ya Trump na Clinton, Hillary Clinton mkewe, alisema Trump kwamba mnajifanya mnajua siasa, nyinyi si ndio mlifadhili ISS, mnafadhili terrorist duniani. Si alisema? Hatusemi sisi Waislamu wala Watanzania wala sisemi Mwaipopo, na nukuu maneno ya wanasiasa wenyewe. Haya, acha hayo. Nimewahi kuangalia mimi mkanda mmoja. Unajua hizi propaganda za Marekani ni hatari sana. Kama Waislamu hatukuwa careful, Watanzania hatukuwa careful, wanadamu hatukuwa makini, tutajikuta tunatoa mzigo bega hili tunaweka huko, sasa tumepumzika. Niliwahi kuona siku moja eti vijana, nilikuwa naangalia mkanda mmoja kwa jamaa yangu, tulikuwa Kenya. Mkanda mmoja eti kuna vijana wametoka Afghanistani, wametoka Pakistani, Wahindi na wazungu wamwe tu wametoka Ulaya, wamefanikiwa kupita mpaka Mogadishu, wamekwenda kufight jihadi, eti kupigana jihadi. Wamekaa, wallahi bilahi. Nikamwangalia mwenzangu nikamwambia, wewe uongo mtupu bwana, hawa uongo. Hawa wote wameandaliwa na Marekani hawa. Hivi kwa akili ya kawaida, kwa sayansi ya leo hii, vyombo vya dola vya ulinzi na usalama vilivyokuwa makini, unaweza ukatoka Afghanistan, ukatoka Amerika, ukatoka Uingereza, ukatoa Mogadishu na ukaenda ukapigana, usikamatwe tu. Maneno gani tunafanyia na bwana? Haya ni mambo ya kuhamasisha watu wajinga waingie kwenye matatizo. Nilimwambia kwamba haya ni mambo ya kuhamasisha watu wajinga waingie kwenye migogoro. Kwa hiyo hata huu mgogoro wa Palestine, nakwambieni ukweli wa dhati, fanyeni research. Yahudi ameandaa yeye mwenyewe, amejitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Ni uongo, hakuna Hamas waliopiga, ni uongo. Wako wapi? Kama lile jengo lililopigwa Pentagon na ile World Trade Center ya Amerika, akasema ni Al-Qaeda. Lakini mbona siku inapigwa ile jengo Yahudi ya kuwemo mle? Al-Qaeda gani? Kwa ndugu zangu, tuwe makini sana Waislamu, tusije tukawa tunaingizwa kwenye mitego ambayo sio. Wapalestina wanauawa bila hatia yoyote.
Mmoja anasema wacha wauawe, si Hamas walienda kuvamia wao kuchokoza. Sasa nataka nione ushahidi. Una ushahidi gani kama waliopiga kule ni Hamasi? Hauoni kwamba ni propaganda za Yahudi? Kajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe ili kutafuta sababu awaue wa Palestine, na amepata sasa sababu. Aya, tukubali kwamba hata ndio hiyo Hamas, tuchukulie tu mfano ndio Hamas. Aya, wale watoto wadogo unaowaua, wale wanawake unaowaua, zile nyumba zao unazovunja, Hamas ni kikundi kidogo. Ndugu yangu jana anasema, oh, acha nani? Mbona Kongo? Kongo ni dola, ni serikali kamili. Kinshasa watu wanakula na kunywa. Ukienda Goma watu wanakula na kunywa. Ukienda Uvira watu wanakula na kunywa. Ukienda Lubumbashi, mimi nimefika kote kwa Lubumbashi, watu wanakula na kunywa. Huwezi ukajua kama nchi ina vita. Wewe unatuambia Palestine na Gaza na Kongo utailinganisha? Wewe kweli uko sawa sawa? Kwa ndugu zangu Waislamu, ukisema haya mtu anakuambia mbona unasema? Tunasema ukweli na haki lazima isemwe. Wala tumlengi mtu wala dini ya mtu. Na wala hatuna sababu ya kuvizia vizia dini za watu. Uislamu tuna dini yetu na nyinyi mna dini yenu. Hatutoabudu mnachokiabudu wala mtuabudu tunayemwabudu. Fainali ni kiyama. Yaani fainali ni siku ya kiyama. Sio hapa hapa kila mmoja anataka lake afanye. Mwenye nguvu ndio bwana. Lakini siku ya kiyama yuko mlipaji atakayelipa malipo yasiyokuwa na dhuluma. Kopa utakavyokopwa ndivyo utakavyolipwa. Kopa utakavyokopa ndivyo utakavyolipwa. Kwa hapa Yahudi atalipwa kwa kile anachokitengeneza na washirika wake wote wanaomsaidia. Lengo lake ilikuwa ni kuzitia nchi za Kiarabu kwenye matatizo, ili waghadhibike, labda awajue nani mbaya wangu, akimaliza haku awageukie, kama alivyoipiga Libya, kama alivyoipiga Iraq. Wallahi nakwambie nilo tu, ili anaangalia nchi gani ya Kiarabu itampa silaha Mfalestini, na hata hizo silaha Waarabu watatoa, wanampa nani? Kuna jeshi ile nchi jamani? Ndio haya tulikuwa tukiyasema. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya mambo tunapozungumza ya kihistoria tuyazungumze kwa haki na kiukweli. Swala la kuua watu mimi nalipeleka kila siku wazi, lakini watu hawataki kunielewa. Ukisema ukweli watu hawakuelewi. Swala la kuua mtu, kwenda kuua watu wasiokuwa na hatia, uwe Muislamu uwe sio Muislamu, ni lazima ukemewe na ukanywe. Ni jambo ambalo Mungu hakulipa nafasi hata chembe. Mungu hakulipa nafasi. Haiwezekani wewe utoke ukawaue watu kwa sababu wale sio Waislamu. Haiwezekani. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, Qur'ani yote hakuna aya hata moja imekwambia nenda ukaue Wakristo. Uongo kama ipo niletee. Niletee. Hakuna aya wala hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema muwaue watu ambao sio Waislamu. Uongo ndio utajikuta unajitia kwenye matatizo bure. Ama ndugu yangu Muislamu, na nimeshinda katika pilika pilika ya kuweza kuwasaidia wagonjwa, nizungumzie swala la pressure. Ikiwa kama unasumbuliwa na pressure na vidonda vya tumbo na huwezi kufanya tendo la ndoa, ndugu yangu usikate tamaa. Au maradhi yanapona kabisa, lakini unapotumia dawa zetu ni lazima tukupe maelekezo. Lazima tukupe maelekezo namna ya kujaribu ku maintain diet. Na watu wajue maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Mtu wa pili, ndugu zanguni, matatizo yote mnayoona duniani, hata hiyo vita, ile vita sio mpango wa Mungu ametaka watu wakauane, ni kazi ya shetani. Shetani anafanya kazi yake usiku na mchana kuwatia kwenye fitina wanadamu ili waende naye motoni. Kwa sababu alivyolaniwa shetani alikula kiapo, alisema nitawakalia waja wako kulia, kushoto, mbele na nyuma, mpaka niende nao motoni, na amefanikiwa. Sasa watu wajue matatizo yote haya ni watu wanalogwa. Watu wanalogwa, uchawi uko na wachawi wapo na wanafanya kazi usiku na mchana. Nataka unisikilize sana ili nimalize ili tukio.
Uchawi kwanza uondolewe kwa kutumia uchawi. Uchawi unaondolewa kwa kutumia maneno ya Mungu. Usije ukadanganya watu ukawa unachinja kuku, unachinja mbuzi, mara ni uongo, ila kuchinja kunaruhusiwa. Naomba mnielewe hapa. Kuna watu kazi yao wametega antena tu kutafuta, mbona kasema hivi? Ah, wewe mchawi mshirika. Sikiliza tukueleze, nenda kasome hata dini. Kuchinja nyama au kumchinja mnyama au kiumbe kwa ajili ya Mungu sio haramu. Mbona Maka tukienda tunachinja? Mfano, umekuja kwangu Sheikh Mwaipopo unaumwa, nikakwambia bana, hii dua yako lazima tuchinje. Tuchinje nini? Tuchinje mbuzi mbili, alafu tuchune ile nyama, tuwape watoto yatima na maskini kabisa wale, alafu wakishakula tukufanyie dua wewe. Hiyo inaruhusiwa, imechinjwa kwa ajili ya Mungu. Lakini usiseme tunachinja ili jini apate damu, huo ni ushirikina, na wewe unayofanya unapata dhambi. Kwa vichinjo viko vya kisheria, sio vichinjo vya kihuni, vya kishirikina, sio vichinjo. Sasa labda nizungumzie kidogo maradhi ya kijini na kishetani. Ndugu zangu, maradhi hayo hapa. Jini akikuingia anaweza akakufanya ukapata stroke. Badala ya pressure, jini anaweza akakuingia akakupiga upande mmoja ukapata stroke. Jini akikuingia, uchawi kukuingia, unaweza ukajikuta wewe masikio yote yasikii yanaziba. Unaweza kuwa kila unachofanya akiendi. Mwili wako unakuwa na mikosi na nuksi. Kila mwanaume unayempata huwezi kuishi naye, na unakuwa na maradhi mabaya yasiyotibika. Kwa mtoto wa kike anaweza kuwa anapata period mpaka anashangaa, tena period kweli kweli mpaka anashangaa. Na kuna mwingine hata afanye nini hapati mtoto wala azai. Shetani, uchawi huo. Na kuna watu wengine wanakuwa wanasikia maumivu makali sana kwenye kiuno, maumivu makali sana kwenye miguu, kuna kufa ganzi, mikononi kuna vitu kama vinachoma choma, na anakuwa anasikia vitu vinatembea mwilini mwake kama siafu au kama vile wadudu chungu. Hiyo ni dalili ya shetani na uchawi. Ukilala ndani unakuwa unasikia unaitwa, ukiangalia umuoni mtu. Ukilala ndani unakuwa unaona kabisa kama umelala na mtu na unashiriki naye tendo la ndoa. Lakini ukifanya tendo la ndoa na mumeo au mkeo, ujisikii chochote kabisa, unaona kama kero. Hizo ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi wa kishirikina. Kwa ni kutoa wasiwasi. Nambari yetu sasa hivi usipige ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo kidogo ina matatizo. Lakini nambari yetu ya simu ni hii 0748 10 10 34. Hii ni Vodacom. Ndio hiyo namba iliyoko hapo ya WhatsApp. Kama uko Ulaya, Uarabuni na maeneo mengine, tupigie namba hiyo. Kama uko nje ya Tanzania, tupigie namba hiyo, tutakusikiliza vizuri nasi tutakusaidia. Na huwa sifungi WhatsApp, sifungi data. Muda wowote data yangu iko hewani. Kwa wala usiwe na wasiwasi, nipigie simu insha Allah biidhnillah, mimi nitakupokelea simu yako, tutafanya mazungumzo na mahojiano, alafu tutakusaidia. Usikate tamaa na rehema za Mungu. Mwenyezi Mungu kawaleta wanadamu, katupa na maarifa. Wala usikate tamaa ndugu yangu. Ulicho nacho wewe mimi sina, nilicho nacho mimi wewe huna. Na usinizoee kwa kuniona, nizoee kwa kupewa huduma zangu. Sababu wengine akishakuona tu basi anakuzoea mpaka nafikiri uwezo wako wa kufikiri wewe na yeye mko sawa. Uwezo wako unaweza kuwa mkubwa kuliko mimi, na mimi naweza kuwa na uwezo kuliko wewe. Ni sawa na mwanamke jahili. Mwanamke jahili akiolewa akiachika, basi yeye maneno yake anakuambia mimi siolewi tena, sina mpango wa kuolewa. Wewe usiolewe tena, wewe nani? Hata mama yake Yesu aliolewa, itakuwa wewe? Mtoto wa Muhammad aliolewa, itakuwa wewe? Wewe ujioni kwamba kichwa chako hakiko sawa? Kwa sababu huwezi kuzungumza maneno ya kipuzi ambayo hata mitume walienjoy katika tendo la ndoa. Wewe sio nabii wala mtume. Mimi bwana kuolewa siolewi tena, shoga yangu. Wanaume wa sasa hawawezekani ki. Nini? Ah, niliolewa mume wangu akaongeza mke. Kwani kuongeza mke ni dhambi? Ila sema mwanaume anaongeza mke kwa ila, hiyo ndiyo dhambi. Kwa ila kivipi? Mwanaume anasema mimi naongeza mke kwa sababu mke wangu ni mshenzi. Wewe hiyo sio hoja msingi. Ina maana unafanya visasi. Kitu katika dini haifai. Na kama umeona mshenzi mpe talaka akaolewe na washenzi wenzie. We muungwana. Si mshenzi mke, mpe talaka sasa akaolewa na waungwana.
Na washenzi wenzake ili utafute muungwana. Mzinifu ambatani ila na mzinifu mwenzie. Sasa huyu mwanamke anaposema yeye haolewi wanaume wote wa ovyo, anafikiri akili za wanaume wote zinafanana na yule mumewe aliyekuwa mlevi cha pombe, mumewe mzinifu, mumewe labda mshirikina, mumewe twariki swala. Sasa ndio anafikiri wanaume wote wako. Hapana. Usifikiri akili zinapoishia za mumeo ndio wanaume wote uwezo wako kufikiri unaishia hapo. Never. Hata siku moja. Haya, kuna wanaume wengine na wao akioa akiachana na mkewe, ah bwana, wanawake wote hawana maana yoyote hawa. Maneno gani ya kiuni unatuambia? Hivyo unafikiri kwa sababu mkewe alikuwa uwezo wako kufikiri mdogo ndio kila mwanamke ana uwezo wake kwa hivyo? Wako wanawake wanaheshimu ndoa zao. Wanajiheshimu na kuheshimu waume zao. Wanaishi na waume zao kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Kwa wewe ulioa mwanamke fedhuli ukufuata maelekezo ya Mtume. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufike sehemu kila tunalotaka kulifanya tumwangalie Mungu na Mtume. Tumwangalie Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale wote wanaohitaji huduma zetu inshallah, kwa wale mlioko Tanzania mtapiga namba kwa kawaida tu, utapatiwa mafuta matukufu yasiyokuwa na ushirikina wote. Na niwaambie tena, nirudie, mafuta haya ndugu zanguni ni mafuta ya zeti mizeituni iliyoko katika ardhi ya Palestine. Hiyo ardhi inayobomolewa, mafuta yake ndio haya tunayapata. Na toka migogoro imeanza sijaagiza tena kwa sababu hatuyapati. Lakini yaliyopo ndiyo yanakotoka huko, ni kiboko cha shetani na uchawi. Mimi niwashukuru. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni mimi msimulizi wako, mhubiri wako, kiatu chako, Sheikh au mhubiri Saidi Mwaipopo. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.